Phasing na imefanyika kwa finance year ya 2023-2024, hii budget ilikuwa allocated 3.4 million. Hapa sanitation sa hii Nyamaiya Market mostly, sasa ukiangalia allocation yake ilikuwa 6 million, na unapoangalia hapa hata ifanyi haisaidie wamama kwa hii soko.
Watu wanateseka na yeye anataka tumweke kwa kiti. Sasa hiyo itawezekana kweli? Si basi yote tutatupa hiyo kura.
Lengo la ugatuzi lilikuwa ni kuleta huduma na maendeleo kwa mwananchi kwa urahisi, lakini kwa kina mama wa soko la Nyamaiya katika kaunti ya Nyamira, ndoto hiyo imesalia kuwa ndoto ya mchana. Kila kukicha, wanawake hawa wanaamkia mazingira magumu yaliyojaa changamoto lukuki, huku kilio chao kikiambulia patupu, kutoka kwa matope wakati wa mvua hadi vumbi nyakati za kiangazi. Soko hili limekuwa kielelezo cha kutelekezwa.
Kwa wamama wa Nyamaiya tuna shida nyingi sana. Kwanza soko yenyewe maji ni tupu, hatuna hata mabati hata ikutengenezwa vile mmeona. Kitu cha pili, choo iko ndio imetengenezwa ya pesa zaidi, lakini hiyo choo haitumiki. Kitu cha tatu, hatuna taa hapa Nyamaiya. Kitu cha nne, watoto mtu wakikula akishiba hakuna mahali mnaenda, tunaenda kwa msituni.
Hii soko vile tumekaa hivi tunateseka. Viongozi kazi yao kuwaweka kwa kiti, hawajali nini maisha ya wananchi. Sasa angalia hapa, mvua ikinyesha, sisi tunakaa na mboga nyumbani. Namba 2 ikifika 6 giza inaingia, na munaelewa hapa ni Nyamira County, kuna woga, saa zingine kuna wachawi, wewe unarauka haraka kwa sababu gani? Taa hakuna.
Unapoangalia katika hii soko letu ya Nyamaiya ndio wamama wetu wanategemea sana, na unapoangalia pia hakuna shade na drainage bado hakuna. Wakati wa mvua wamama wengi wanateseka sana.
Ni masuala ambayo yameweza kuibuka haswa kwa wanabiashara, manake wanalalamikia haswa mvua zinaponyesha hapa soko lao lipo wazi na wanahitaji ujenzi wa soko ambalo ni la kisasa ili waweze kufanya biashara zao. Kumbuka kwamba hapa ni Nyamaiya, hii ni wadi ya Nyamaiya na hii ni kaunti ya Nyamira. Niite Stanley Matano na hii ni Siasa Place.